Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana na Mungu awabariki sana kwa kuingia. Pia wazee Mungu awakumbuke. Tunataka kwenda tukipanga maombi na vitengo tofauti. Na tuombe Mungu atusaidie kubadilika kama Esther. Tubadilike tukue kama Debora. Hatuwezi inua taifa tukiwa katika ile hali inasikika tuko chini. Wamama tuache kujidharau. Tuache kujidharau, tusimame tujue Mungu ametupatia voice. Haleluya. Mungu ametupatia sauti. Mungu ametupatia sauti ya kulilia, ya kumulilia na isikike katika taifa na mataifa. Mungu ametupatia uwezo. Mungu ametupatia nguvu. Mungu ametufungulia milango. Mungu amebadilisha mambo. Maana ukiangalia mahali tumefika, nyakati za kale wamama hawangesikika, lakini saa hizi kupitia Biblia tunaona wamama walisikika. Wamama walisimama. Haleluya. Wamama walisimama na wakaweza kutetea mataifa. Nasi siku ya leo kama wamama tunasimama kama Esther, tunasimama kama Debora, tunasimama kutetea taifa letu la Kenya. Tunasimama popote tulipo, mtetee taifa lile lote mnaishi, na kwa hakika Mwenyezi Mungu atasikia. Kwa hivyo ninaitana wamama wote popote mlipo, tutafute nafasi na siku ya kusimama na kutubu. Tutubu sababu ya taifa, tutubu sababu ya wazee, tutubu sababu ya kanisa, tutubu sababu ya watoto, ndiposa turudi tusimame. Biblia inasema ya kwamba wakati Esther watu wao waliona wanainukiwa, Wayahudi wakapangiwa kumalizwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Esther aliita watu wake akawaambia, mfunge kula na kunywa ndio nikubalike mbele ya mfalme. Maombi ya kufunga yako na nguvu wa mama. Maombi ya kufunga kula na kunywa yako na nguvu. Kuna milango Mungu atafungua wakati tutakapoingia kwa maombi ya kufunga. Kuna njia Mungu wa mama atatufungulia. Kuna level Mungu atatupeleka wa mama wakati tutaungana kwa maombi ya kufunga. Kuna mambo yatabadilika, kuna anga itabadilika, nyumba zitasimama. Wakati tutaungana tulilie nyumba zetu, wakati tutaungana tulilie watoto wetu, wakati tutaungana tulilie Kenya yetu. Nawaambia ya kweli, kwa hakika kuna mambo yatabadilika katika ulimwengu wa kiroho. Kuna mipaka itaanguka, kuna ukuta utaangushwa, kuna vita Mungu mwenyewe atazipigana. Haleluya. Biblia inasema wakati watu walipoingia kufunga, ati Esther alisimama nje ya nyumba ya mfalme, na wakati ule mfalme akamuona, hata kama siku zake za kuingia kwa mfalme hazikuwa zimefika, alimuita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alimuita na akamuuliza, ungetaka nikufanyie nini? Sababu ya nguvu ya maombi ya kufunga. Haleluya. Kuna nguvu ya maombi ya kufunga. Na ninaitana as a call to all women in these nations. Let us come together in this nation of Kenya as women. We pray, we pray, we fast, and we believe God is going to do something as women. Let us come together. Viongozi, watumishi, wafanyibiashara, wale hawana kazi, wale wote wanaohangaika, wakubwa wadogo, wale wote wako katika taifa letu la Kenya wa mama, na waita tuungane pamoja tufunge. Maana msiposikia hii, yale mambo yanafuata. Wamama ni nyinyi mtalia, wamama ni nyinyi mtahangaika, wamama ni nyinyi mtabeba uchungu. Na Mungu ametupatia nafasi ya kusimama na kutubu, ya kusimama na kufunga na kulilia nyumba zetu, na kulilia watoto wetu, na kulilia wazee wetu, na kulilia kanisa, na kulilia taifa. Na kwa hakika tukifanya hivyo, kuna mambo Mungu anasema yatabadilika. Mkikosa kufanya hii, kilio, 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 kilio kitasikika kila kaunti. Ati kilio kilichosikika, kilio kilichosikika Misri, nasikia nikiambiwa niwaambie wamama, kimerudi kwa nyumba zenu.
Uzao wetu utaangamia, watoto wale tumebakishiwa wataangamia kama wamama hamutakuja pamoja. Muombe, mufunge na muondoe negatives, muondoe ukubwa, muondoe kufanya tia kwamba najulikana, muondoe ya kwamba ati mimi siwezi ambiwa. Hii sio kanisa, huu sio mlango wa kanisa, ni mlango wa wamama wote wanaosema Yesu ni Bwana, ni mlango wa wote wa Wakristo. Wamama wote tuungane, tulie sababu ya watoto wetu, maana mahali tunaenda tukianzia na Eldoret kunaenda kuharibika, kuna mambo yanaharibika, kuna mambo yanaanza kuharibika, kuna mambo yanapikwa, kuna mambo yanaenda kuiva na inavamia watoto. Mungu ananiambia niwaambie, hii ni kionjo. Hii mnaona shule zinaendelea, hii ni kionjo. Hii mnaona watoto kupotea, hii ni kionjo, hii ni kionjo. Msipokuja tuombe, kuna hatari kubwa sana, na kila familia watakuwa wakilia, kila familia watakuwa wakilia, mazishi yatajaa kila mahali, watu wakizika.